Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Lakini vile vile ninapenda kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Saluti sana kwa wewe ambaye umesha subscribe. Asante, na tunaendeleza ile simulizi yetu kupitia segmenti ya Bible Talk. Bible Talk ni segmenti inayozungumzia ama inayotoa simulizi kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, na kwa namna ya kipekee tumeweza kushirikiana sote kutoka mwanzo hadi kufikia sasa tunakwenda kuhitimisha kuhusiana na historia ama simulizi ya mtoto Yesu tangu utoto wa Yesu, ambapo tumepita kuangazia kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, kunatangazwa, lakini pia kupashwa habari, lakini vile vile tukaangazia kuhusiana na Maria anamtembelea Elizabeti, na lengo tuweze kufikia katika kilele cha utoto wa mtoto Yesu katika siku ya ile ambayo tunaisubiri kwa hamu kabisa ya Noeli, siku kuu ya Noeli, siku kuu ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio hivyo tumeanza simulizi hii kupitia Bible Talk segment kuanzia utoto wa Yesu, na tunaendelea na tumeishia pale katika wimbo wa kusifu wa Maria Magnificat. Na baada ya hapo sasa nikukaribishe tuendelee kusafiri sote hadi sasa tunakwenda kuhitimisha kuhusiana na simulizi hii ambayo mwanzo wake wa utoto wa mtoto Yesu, utoto wa Yesu kutoka Luka 1, Luka 1, na tunaendelea katika kitabu cha mwinjili Luka, anasimulia simulizi hii hadi siku kuu ya Noeli. Karibu sasa tuangazie kuhusiana na kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Kwa hiyo ni vema na haki tukasafiri sote tukahitimisha hadi kufikia sikukuu ya Noeli, sikukuu ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu wa dunia. Karibu.
Kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Muda ulipotimia Elizabeti kujifungua, alizaa mtoto mwanamume. Jirani na jamaa zake wakasikia ya kuwa Bwana amemzidishia huruma yake, wakafurahi pamoja naye. Basi siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto na kumpa jina la baba yake Zakaria. Lakini mama yake akajibu, la sivyo, ataitwa Yohane. Lakini wakamwambia, hakuna mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamuuliza baba yake kwa ishara atakavyo kumwita. Akaomba kibao akaandika, jina lake Yohane, na wote wakashangaa. Papo hapo akafunguliwa kinywa na ulimi, akanena na kumsifu Mungu. Hofu ikawashika jirani zao wote, na habari hizo zikavuma pote sehemu ya milimani huko Yudea. Wote waliosikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, je, mtoto huyu atakuwaje? Kwa maana mkono wa Bwana umekuwa pamoja naye. Wimbo wa Zakaria. Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewatembelea na kuwakomboa watu wake. Akatuinulia pembe ya wokovu katika nyumba ya Daudi mtumishi wake, kama alivyonena zamani za kale kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, wokovu toka adui zetu na mikono ya wote wenye kutuchukia, ili Kuwafanyia mababu zetu huruma na kulikumbuka agano lake takatifu, kiapo alichomwapia Abrahamu baba yetu, ya kuwa atatujalia tuokoke katika mikono ya adui zetu, tumtumikie bila hofu, kwa utakatifu na haki mbele yake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wa Aliye Juu, kwa maana utamtangulia Bwana kumtengenezea njia zake, kuwajulisha watu wake wokovu kwa maondoleo ya dhambi zao, kwa sababu ya huruma ya upendo wa Mungu wetu. Pambazuko kutoka juu limetujia, kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, kuongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Mtoto akakua akaimarika katika roho na akakaa jangwani hata siku alipotokea hadharani kwa Israeli. Naam, huo ndio wimbo wa Zakaria, baba yake Yohane Mbatizaji, ambaye siku aliyepewa neno na malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa atazaa mtoto mwanaume, naye ni Yohane Mbatizaji, akiwa altareni akifukiza ubani, ndipo kinywa chake kilifumbwa ili neno hilo, siri hiyo isitoke hadi siku ambayo atakayo mzaa Yohane. Na ndivyo ilivyotokea. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni simulizi ya kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, na kolamu hii inatambulika ama kujulikana kwa jina la Bible Talk. Lengo ni kukupa kumbukumbu zilizopita na kupata mafundisho mbalimbali ambayo yataweza kutuaminisha na kuendelea kutuimarisha kiimani. Nikusihi uendelee kusubscribe kwa yule ambaye hajasubscribe, lakini pia kulike, kucomment kuhusiana na simulizi hii ambayo unaisikia ya kuzaliwa kwa mtoto Yesu, lakini pia na Yohane Mbatizaji. Ni maajabu ya Mungu ambayo tunashuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kushare katika magrupu mengine ya mitandao ya kijamii itakuwa ni vema na haki, ili kuweza kuwezesha utume huu uweze kuendelea kuenea mahali pote, ndiyo kueneza Injili. Asante, karibu. Naam, tunakwenda kuangazia kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Ni Luka sura ya 2 haya ya kwanza. Siku zile Kaisari Augusto alitoa amri kuandika orodha ya watu wote wa nchi nzima. Orodha hii ilikuwa ya kwanza wakati Kirenio alipokuwa liwali wa Syria. Basi wote walikwenda kujiandikisha, kila mmoja mjini kwake. Yosefu pia alitoka Nazareti katika Galilaya, akapanda kwenda Yudea mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa maana alikuwa wa ubaba wa Daudi, kusudi ajiandikishe pamoja na Maria mke wake, naye alikuwa ni mja mzito. Walipokuwa wakikaa huko, siku zake za kuzaa zilitimia. Akamzaa mwanawe mzaliwa wa kwanza, akamzungushia vitambaa, akamlaza horini, kwa maana walikosa kupata nafasi katika nyumba ya wageni. Wachungaji na malaika. Sasa kulikuwa na wachungaji katika nchi ile wakikesha malishoni kulinda kundi lao usiku. Mara malaika wa Bwana akawajia, na utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote. Wakashikwa na hofu nyingi. Malaika akawaambia, msihofu, kwa maana nimewaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amezungushiwa vitambaa, amelala horini. Mara jeshi kubwa la mbinguni wakawa pamoja na malaika wakimsifu Mungu na kusema, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wote aliyopendezwa nao. Na hii ndiyo Noeli ama Krismasi.
Mara malaika walipotoka warudi kwao mbinguni, wachungaji waliambiana, haya, twende Bethlehemu tuyaone matukio aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yosefu na mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona walieleza habari walioambiwa juu ya mtoto huyu. Wote waliosikia wakayastajabia maneno walioambiwa na wachungaji. Naye Maria akatunza mambo hayo yote akiyawaza moyoni mwake. Wachungaji wakarudi kwao wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote walioyasikia na kuyaona, kuendana na walivyoambiwa. Zilipotimia siku 8, ndio wakati wa kumtahiri mtoto. Aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla ya kutungwa mimba. Yesu anatolewa hekaluni. Zilipotimia pia siku zao za kutakasika zilizoamriwa katika sheria ya Musa, walimpeleka Yerusalemu wamtoe kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto wa kiume aliyemzaliwa wa kwanza awekwe wakfu kwa Bwana, na watoe sadaka kama ilivyotajwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda mawili ya njiwa. Huko Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Alikuwa mtu mwadilifu, mcha Mungu, naye alitazamia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Alikuwa amejulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Akaongozwa na Roho aende hekaluni. Wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu humo ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema, sasa ee Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena. Maana macho yangu yameona wokovu wako ulioandaa mbele ya watu wote, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli. Baba na mama yake walishangazwa na maneno yaliyosemwa juu yake. Simeoni akawabariki na akamwambia Maria mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama alama itakayokataliwa, na upanga utakupenya moyo, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe. Palikuwa na nabii mwanamke, ndiye Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana. Kwanza baada ya uwanawali wake aliishi na mume wake miaka 7. Kisha akawa mjane mpaka kufikia umri wa miaka 84. Alishinda daima hekaluni akimtumikia Mungu kwa kufunga na kusali usiku na mchana. Naye akafika saa ile ile akamtukuza Mungu na akawasimulia habari zake wote walioutazamia ukombozi wa Yerusalemu. Basi walipotimiza yote yaliyoamriwa katika sheria ya Bwana, walirudi Galilaya mjini kwao Nazareti. Mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Yesu na baba yake. Kila mwaka wazazi wake walikwenda Yerusalemu kwa siku kuu ya Pasaka. Alipopata umri wa miaka 12 walikwenda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Baada ya siku zile walirudi kwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu. Wazazi wake hawakuwa na habari, wakidhani yuko katika msafara. Walisafiri mpaka jioni, kisha wakamtafuta kwa jamaa na rafiki. Walipokosa kumwona, wakarudi Yerusalemu wamtafute huko. Ikawa baada ya siku tatu walimkuta hekaluni ameketi kati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia ufahamu wake na majibu yake. Walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, "Mwanangu, kwa nini umetufanyia hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Naye akawaambia, "Kwa nini mmenitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Lakini hawakuelewa neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao akafika Nazareti, na aliwatii. Mama yake akayatunza maneno hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akaongezeka katika hekima na umri, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hii ndiyo simulizi ya mwanzo wa utoto wa Yesu kupitia mwinjili Luka hadi kufikia siku ya kuzaliwa kwake, siku ya Noeli, sikukuu ya Christmas ambayo tunaisherekea sasa. Hivyo basi, kupitia Bible Talk ambayo ni column inayokuletea simulizi kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, imekupa historia hii ili iweze kukaa akilini mwako na kujua kumbukumbu hii, nayo kupitia simulizi hii uweze kuimarika zaidi na zaidi katika imani yako na kujua historia ya mtoto Yesu, mkombozi wetu wa dunia. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, msimulizi wako. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.